Mpaka leo kuna mganga ambaye yuko kilingeni kwake ana kazi ya kuwaita majini ili wamvae kwenye mwili wake, ndipo au majini wake waongee na mteja. Hiyo ni levo ya zamani sana, hiyo ni levo ya kwanza. Hiyo levo ya kuita majini kichwani tumeshaiacha zamani. Hiyo levo ya kuita majini kichwani ni levo ya kwanza. Sasa hivi hakuna uganga namna hiyo. Mganga mzuri ukienda kumfata kwake akuitie jini live, uonane naye, uzungumze naye. So tena kufika kwa mganga anaanza kupandisha majini kichwani, unazungumza naye. Hiyo ni levo ya zamani sana. Sasa hivi watu wanaigiza, sasa hivi watu wanafanya michezo. Jini anakunywa soda. Acheni kufanya maskhara bwana, uganga bwana kabisa. Msifanye utani na uganga. Uganga ni kitu kikubwa sana. Uganga ni karama. Kuna baadhi ya manabii walifanya uganga zamani. Karogwa mtume ili kaachwa na Mungu arogwe ili iwe kiigizo chema. Uganga ni karama, uganga ni uwezo. Uganga hivi, nyie waganga mnauonaje huu uganga? Mbona mnachukulia kiutani utani? Acheni kuchezea vilinge bwana. Hakuna mganga anaopandisha bwana. Mganga wa kweli apandishi majini kichwani. Majini ambao wanaweza kuja kichwani, basi unaweza kuwaamuru wakaja live, wakakutana na wewe, na wewe ukawaona majini wako na majini wako akakuona wewe, ukazungumza nao. Hiyo ni another level, level 27. Kama hujui njia zipi upite, njoo nikuelekeze. Huyo jini wako ambaye anaweza kuja kichwani ukazungumza naye, lakini unaweza ukamuita live akaja bila ya kuja kwenye mwili wako, akaja ukamuona na yeye akakuona mkazungumza. Hizo ni another level. Yaani mpaka leo unatoka makamasi, mpaka leo wewe bado unakula ugoro, mpaka leo unajifukiza udi, unajifunika vitambara, unapandisha majini mpaka leo. Level ya zamani sana hiyo. Kuna nyakati ikifika lazima sisi waganga tuambiane ukweli. Sasa hivi waganga lazima mjue kwamba uganga tuliokuwa nao unabadilika. Ni kweli una majini wa kichwani, lakini kuna njia nikikufundisha unaweza kuwaita majini wakaja live kukutana nao wewe mganga na majini wako, sio waje kwenye mwili wako. Hiyo ni another level, level ya 27. Wewe mganga bado kwenye level ya uganga wa zamani. Uganga una technology. Majini ni viumbe ambao wanasikia, wanaelewa, sio mpaka waje kwenye mwili wako waanze kuchezea mwili, waanze kula ugoro, waanze kukutoa makamasi. Hiyo level ya zamani sana. Acheni hivyo vitu kabisa jamani. Kwa hiyo huu ujumbe kwa waganga wote ambao wanapandisha majini kichwani. Hii video naomba ukiisikiliza, hifadhi video hii, mtafute mimi Chief nikuelekeze namna gani ya kufanya ili jini wako aje kukutana na wewe moja kwa moja bila kumuita kuja kwa njia ya kichwani. Jini akija kichwani ni mateso makubwa. Jini akija kichwani ni mateso makubwa. Alafu sasa hivi watu wengi hawaamini kwamba kuwaita majini lazima waje kichwani. Watu wengi, kwa sababu hata wasanii ambao wapo, wasanii wengi wanaigiza sasa hivi, wanaigiza kama wana majini kichwani. Kwa hiyo wamekuja kuharibu career hii ya uganga. Sasa hivi wasanii wengi hata kwenye ma TV wanapandisha majini kichwani, tena imekuwa wanachezea taaluma. Sasa kujitofautisha sisi na wasanii kuchezea kazi zetu za uganga, natakuwa wewe mganga, kama una majini kichwani, njoo nikufundishe. Huyo jini wako unakuja kichwani, atakuja live, ukutane naye, uzungumze naye. Hata mteja wako anapokuja, kuwe kuna chumba rasmi kimeandaliwa. Iko chumba ambacho kimeandaliwa, unaweza kuingia kwenye iko chumba na mteja wako ukamuita jini akaja live. Yaani unaingia kwenye chumba we na mteja wako, mnafunga mlango, mnawasha mshumaa, wewe unaita, unaita, anashuka jini wako ambaye anakuja kichwani. Sasa aji tena kichwani, anakuja live. Huwezi kuumia kichwa, huwezi kuumia tena, unakaa una relax kabisa. Jini wako anashuka, wewe unazungumza naye na mteja wako anazungumza naye, anatizamiwa, anapanga naye, anaondoka na wewe unaondoka na mteja wako, mnaenda kilingeni. Very simple. Wewe hutaki hivyo, bado unataka mpaka leo kupandisha majini kichwani.